Mheshimiwa Majaliwa ameyasema hayo mjini Kibaha mkoani Pwani akiwa katika ziara yake ya kukagua hospitali zilizotengwa kwa ajili ya washukiwa virusi vya ugonjwa wa Corona mkoani humo.
Taarifa zote za Corona kwa Tanzania atakuwa anatamka waziri wa afya huyu hapa peke yake, iwe ni kwenye redio, kwenye magazeti, television, yeye ndio atakuwa anatamka. Na kama ni lazima basi atakuwa waziri mkuu, na kama ni lazima sana atakuja makamu wa rais au rais mwenyewe. Yeyote atakayetoa matangazo yasiyomhusu akasema mikutano ya siasa imeruhusiwa, mikutano mingine imeruhusiwa, watu wafanye mikutano, akisema hilo bila hawa watu wanne hawa kusema, huyo tunamkamata. Kwa hiyo mjihadhari pia kupokea taarifa ambazo sio rasmi. Ukisikia mtu anasema hili, sema wewe muongo.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa licha ya kuwataka Watanzania kuzingatia tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya katika kudhibiti ugonjwa huo, kutoa taarifa kwa mtu yeyote ambaye ni mgeni ili serikali iweze kumfikia na kumfanyia uchunguzi mapema. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliambatana na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo na baadhi ya viongozi na watendaji wa sekta ya afya nchini. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, ni mimi Fortuna Suleiman, ITV.